Halo, unazungumza na mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka The Ministry of Powerful and Responding God, huduma ya Mungu mwenye nguvu ajibuye kwa upanga ukatao kuwili. Ndugu zangu wa Kristo, leo ningependa kuzungumza nanyi kwa habari ya kufunga. Kwa habari ya kufunga. Basi tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya, ule aya ya 58 mafungu yale mafungu 8 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 8. Maneno ya Mungu yanasema katika Biblia Takatifu, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki. Hufurahi kumkaribia Mungu, husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana Yesu asifiwe. Basi hayo ni maneno ya Mungu ambayo yanaeleza kwa habari ya kufunga. Ndugu zangu wapendwa, ningependa kuwakumbusha kuwa tunapofunga, ninajua kabisa kwamba mpo katika kufunga wakati huu tunapoelekea kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ndugu zangu, ningependa kuwakumbusha kwamba unapofunga, funga katika namna ambayo wewe unakuwa na mawasiliano na Mungu peke yake. Usipende kuwafanya wanadamu wajue kwamba wewe umefunga. Wewe na Mungu wako ndio uwe na mawasiliano kwa habari ya kufunga kwako. Kwa hivyo usipake majivu, usije ukajionyesha kwa watu kwamba umefunga, ukajionyesha kwamba unajitaabisha kwa kufunga. Lakini kuna watu katika Ukristo hawafungi. Kuna watu hawafungi. Ndugu zangu, ningependa kuwakumbusha, kufunga ni moja kati ya mambo ambayo yanamsaidia sana mtu wa Mungu kumkaribia Mungu. Kumbukeni neno la Mungu linasema, nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Na namna nyingine, namna bora kabisa ya kumkaribia Mungu ni utakatifu. Ni utakatifu na kuwa msafi wa moyo. Lakini namna nyingine ni kufunga. Ndugu zangu, wale ambao hamjafunga, najua kwamba mmefundishwa huko kwenye makanisa yenu kwamba kufunga ni kuacha tu yale matendo ambayo tunayapenda. Lakini ndugu zangu, napenda funga kwa maana ya kuacha kula, funga kwa maana ya kuwasaidia watu wenye uhitaji kama ambavyo Biblia imesema. Kwa hivyo funga yako itakuwa na maana sana kama itaambatana pamoja na matendo mema, kuwasaidia watu masikini, kuwasaidia wale wasiojiweza, kuacha kutenda uovu, kuacha kuonea watu. Usionee watu. Ukiwa ni kiongozi, usionee watu.
Ukiwa ni mtu yeyote, usionee watu. Basi kufunga kwako kutakuwa kunakubalika mbele za Mungu. Ndugu zangu, watu wengine wanachukulia jambo hili kama ni jambo jepesi, lakini nataka nikwambie kwamba unapofunga unamkaribisha Mungu karibu na wewe, na ndipo utakapoona mambo ambayo pengine wakati mwingine ambapo unakuwa hujafunga huwezi kuyaona. Basi fungeni. Unashindweje kufunga? Unashindweje kufunga kutoka mawio ya jua hata machweo, asubuhi hata jioni? Basi ndugu zangu, ninawasihi fungeni, acheni kuupenda mwili kuliko kumpenda Mungu. Unapenda chakula kuliko kumpenda Mungu. Unalipenda tumbo lako ambalo siku si nyingi litakuja kuoza, litakuja kufukiwa, lakini unaacha kumpenda Mungu wako. Unashindweje kuutesa mwili kidogo kwa ajili ya Mungu? Kumbuka, juhudi ndogo sana kama chembe ya haradali unazozifanya za kumtafuta Mungu, Mungu anazipa thamani kubwa sana, na ndipo unapojijengea ufalme wako katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Kristo, msipende kurahisisha jambo hili la kufunga. Fungeni. Wewe baba, iongoze familia yako kufunga, lakini kufunga kuambatane na matendo mema, si kufunga kula chakula tu. Fungeni chakula, mfunge msile katika kipindi cha mawio hata machweo ya siku. Lakini pia wakumbukeni watu wenye shida mbalimbali, wasaidieni, wahurumieni, tendeni matendo ya huruma, matendo mema, mpendezeni Mungu kwa kuwapendeza watu. Basi ndugu zangu, najua kwamba nimewakumbusha, nanyi mtatekeleza jambo hili ambalo ni muhimu sana katika ustawi wa imani yako. Basi niwasihi kwamba kufunga kuna faida za kiroho, lakini faida pia za kimwili. Kufunga kutakusaidia afya yako, kufunga kutakusaidia kupima nguvu ulionayo. Kufunga kutasaidia kujua ustahimilivu wako, na katika jinsi ya roho kufunga kutakusogeza mbele za Mungu. Fungeni. Asubuhi unakula, saa 4 unakula, ni kula kula tu, kula kula tu. Katika mwaka mzima hujawahi kufunga hata siku moja. Hata katika siku hizi ambazo tunaelekea katika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunaamini kwamba mtu unakumbuka habari hii ya kufunga. Ninajua kwamba watu wengine wanafunga katika nyakati mbalimbali. Si lazima kufunga katika wakati huu wa Kwaresma, katika wakati huu wa kukumbuka mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza kufunga pia wakati mwingine, na ni jambo jema kufunga mara kwa mara. Lakini wakati huu tunatumia wakati huu kukumbuka. Kwa hiyo ni vema wakati huu na wewe ukatumia nafasi hii kufunga. Basi funga ndugu yangu, usipende chakula kuliko kumpenda Mungu. Usipende breakfast yako kuliko kumpenda Mungu. Usipende lunch yako kuliko kumpenda Mungu. Ndugu yangu, kama huna sababu yoyote ile inayokuzuia wewe kufunga, basi funga ndugu yangu Mkristo. Jehova Mungu anafurahia jinsi ambavyo tunamtafuta kwa bidii. Lakini kuna watu ambao wamefundishwa mafundisho ambayo ni dhaifu, ni mafundisho manyonge. Kwa hiyo hawahimizwi kufunga katika makanisa yao. Wanafunga pale wanapokuwa na shida, pale ambapo wanataka kumtafuta Mungu awatatulie shida zao, ndipo wanafunga. Lakini wanapokuwa na chakula cha kutosha, wanapokuwa na fedha za kutosha, hawafungi. Wanafunga kwa ajili ya kutatua shida zao. Na ndio sababu mara nyingine Mungu hawezi kujibu maombi haraka, kwa sababu mtu anafunga kwa ajili ya shida zake. Lakini unapokuwa na afya njema, unapokuwa na fedha, unapokuwa na chakula cha kutosha, ukafunga, basi thawabu yako mbele za Mungu ni kubwa mno, ni kubwa mno. Nipende kukutia moyo kwamba funga na utaona mabadiliko yako kwa jinsi ya mwili na kwa jinsi ya roho. Na Jehova Mungu akubariki.